Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika kinaendelea na utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kituo kilipewa maelekezo ya kukarabati maeneo yote ambayo yalitumiwa na wapigania uhuru kutoka nchi za kusini mwa Afrika. Na hii ni jitihada ya kuhifadhi maeneo haya, lakini pia ni kwa ajili ya kutangaza urithi wa ukombozi na kufanya maeneo haya yawe vivutio vya utalii wa kiukombozi. Na leo tuko katika kambi ya kwanza kubwa iliyopo Dodoma, Kongwa. Kambi hii ilikaribisha wapigania uhuru kutoka nchi tano za kusini mwa Afrika. Ilikaribisha wapigania uhuru kutoka Afrika Kusini, Zimbabwe, Msumbiji, Namibia na Angola. Na hapa kama tunavyoona ni handaki lililotumiwa na hayati Samora Machel, rais wa kwanza wa Msumbiji. Na handaki hili lipo katika ukarabati kama ambavyo tunaona, ikiwa ni jitihada la kuhifadhi handaki hili ili liweze kuwa katika hali nzuri, ambapo maeneo mengi ya handaki hili yalikuwa yameanza kuharibika. Kituo kinaendelea na jitihada za kulikarabati eneo hili ili iwe sehemu ya kujifunza historia ya hizi nchi za kusini mwa Afrika na mchango mkubwa ambao Tanzania ilitoa katika kuzisaidia nchi za kusini mwa Afrika kupata uhuru wake. Lakini pia ni sehemu ya kutoa elimu kwa kizazi cha sasa na cha baadaye kufahamu historia, kuenzi historia ya ukombozi wa bara la Afrika.